Kaka yangu usimuoe huyo dada kabisa, na wewe binti tulia. Wote wawili leo tunaongea na kaka na dada, tulia. Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Lakini nasema kwamba yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana ampendezaje Bwana. Kusoma kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 32. Lakini pia inasema kwamba yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu mwilini na rohoni. Unaelewa kwamba mtu ambaye hajaoa au mtu ambaye hajaolewa ni mtu ambaye anatakiwa ajishughulishe na vitu vya Mungu. Sasa hivi tupo kwenye kipindi ambacho kila mtu anajishughulisha na vitu vyake. Kaka yangu, umepata mchumba ambaye pengine umepata girlfriend, sio mchumba. Mchumba kanisani tunajua. Umepata girlfriend, lakini huyo girlfriend kila mkikaa, utanioa lini, utanioa saa ngapi, unanipotezea muda, kuna mtu ameshawahi kunifuata, ameniambia anataka kunioa, basi kama unioi niambie, mwambie sikuoi. Na wewe binti ambaye unamsumbua kaka, hebu tulia kwanza. Sio kama unanielewa. Sisemi kwa ubaya, sisemi kwamba msioane. Tulia kwanza. Unang'ang'ania kuolewa na huyo kaka, hujui wewe ni nani, hujui Mungu amekuitia ufanye nini, hujui unatakiwa uhudumu wapi, hujui chochote, upo tu. Ila unataka kuwa mke wa mtu. Kama tu responsibility ndogo ndogo zinakushinda, kubwa utaziweza? Kitabu cha Waamuzi sura ya 4 inatuambia kwamba, ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4 inasema, basi Debora, sikiliza kwa makini, nabii mkewe wa Lapidoth ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Biblia imetangulia kutaja jina la Debora, halafu imeweka wajibu wa Debora, alikuwa ni nabii. Halafu baada ya nabii ndio inakuja kuwa mke. Wewe unataka kuwa mke, halafu ndio uje kupata wajibu, halafu ndio ujue wewe ni nani. Mambo hayo hayawezekani. Acha kumpa pressure huyo kijana. Na wewe kijana, Mungu amekupa huduma ndani yako ya kufanya. Unanielewa? Amekupa huduma, unatakiwa uhudumu kanisani. Pengine unatakiwa uwe mwinjilisti, pengine unatakiwa uanzishe kanisa, pengine unatakiwa ufanye ni uwe mwalimu wa neno la Mungu. Kila ukisema uchukue Biblia yako usome, anakupigia simu. Ulisema utanioa, lakini naona uko kimya, watu wananifuata. Mwambie olewa. Wewe mwambie ukipata mtu anayetaka kuoa, wewe olewa tu, nenda kaolewa. Sisemi hili kwa ubaya. Kwa nini? Kwa sababu wanaume wengi leo hii wamepoteza vitu vingi vya thamani kwa sababu ya sisi wanawake. Hatuna utulivu wa nafsi. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16 kwamba Delila kila siku alikuwa anamsumbua Samson kwamba unasema unanipenda, unasema unanipenda, unasema unanipenda, niambie siri ya nguvu zako. Samson akijua kwamba Delila naye anampenda, kumbe Delila ana ajenda tofauti na kile kitu. Kwa hiyo shetani, kama vile ambavyo Mungu anatumia watu, shetani pia anatumia watu. Shetani anaweza kawa anamtumia huyo binti akutoe uweponi. Kila muda ukisema ukae chini uanze kufanya, usome neno, usome Bible, amekupigia simu, mara amekutumia message, mara amekutumia picha zake, mara sijui amekutumia nini. Unaanza kuongea naye, unaacha kufanya nini? Kuchochea karama yako. Kwa mwisho wa siku utajikuta umefariki, utajikuta umekufa, utajikuta umeenda gerezani kama ambavyo alienda Samson. Biblia inatuambia hivi, ukisoma kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 15 inasema, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, inasema na kumuudhi roho yake ikadhikika hata kufa. Maneno yale aliyokuwa Delila kila siku anamwambia Samson, asili ya nguvu yako ni nini? Kwa nini soma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 yote. Asili ya nguvu yako ni nini? Niambie. Mara anamfunga kamba. Na wewe kaka, kuna muda mwingine binti anaweza kana kuuliza, kwa hiyo ukiwa mchungaji utakuwa sadaka unaweka wapi? Unaelewa? Kwa hiyo sadaka zile unakula. Jamani, hizo ni red flag, mnajua? Hizo ni red flag. Kwa hiyo Samson na Delila anamuuliza kila siku, asili ya nguvu zako ni nini? Kwa nini uko hivi? Anasemaje? Anamdanganya, anamdanganya, anamdanganya. Mwisho wa siku akamwambia ukweli. Na alipomwambia ukweli ndio pale alipopoteza kila kitu chake. Sasa na wewe kaka, Mungu amekupa huduma ndani yako, amekupa kitu cha kufanya ndani yako. Huyo mwanamke kila siku, utanioa lini? Jiulize swali, kwa nini anang'ang'ania umuoe lini wakati Biblia inasema nyumba na mali mtu anapata kutoka kwa wazazi wake na mke mwema anatoka kwa Bwana?
Kama kweli yeye ni mke wako, mbona Mungu hajakuambia kama yeye ni mke wako? Na hata kama amekuambia, je, amekuruhusu uendelee na process za kumuoa? Kwa sababu ni lazima ukae chini umchunguze mtu. Sasa kwa nini anang'ang'ania? Hilo ni swali la kujiuliza pia. Kwa nini anang'ang'ania? Kwa nini anakuuliza mara nyingi nyingi, utanioa lini? Utanioa lini? Jamani, wasichana tuwe na utulivu wa nafsi. Kuolewa sio tiketi ya kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu anasema kule hakuna kuoa wala kuolewa. Mbinguni huko hakuna. Sasa inakuwaje wewe unajua kabisa kwamba huyo mwanaume ana huduma ndani yake? Unajua kabisa kwamba huyu kaka ana huduma ndani yake. Kuna kitu ambacho Mungu amekusudia akifanye. Lakini kila ukikaa hauna jambo lolote la kumsaidia, hata tu la rohoni. Wewe ni ndoa. Tunaoana lini? Saa ngapi? Dakika ngapi? Hujiulizi kwa nini unamuuliza huyo kaka haya maswali? Unataka siku mkioana akiwa anakuambia mke wangu nataka nifunge siku 3 kavu. Hauwezi. Yaani hauwezi kufunga siku 3 kavu wakati mimi nimekaa hapa napika. Kula, anashindwa kumsikia Mungu. Au muda mwingine anakuambia mke wangu kuna mtu anaenda sehemu fulani nikamwombe. Ukiondoka hapa nyumbani yaani usirudi. Haujiulizi kwamba utakuwa mtu wa hivyo? Tulia, tuliza mshono. Huyo kaka kama anataka kuoa atakuoa kwa muda na wakati sahihi. Unaelewa? Atakuoa kwa muda wa wakati sahihi, lakini kwa muda kama huu ni muda wa kuchochea karama yako. Biblia inasema kwamba ni Debora, inatanguza jina la Debora, alafu inatuambia alichokuwa anakifanya. Alikuwa ni nabii. Alafu baada ya kuwa nabii, baada ya kujua wajibu wake, akaja kuwa mke, na hata alivyokuja kuwa mke bado akaendelea kufanya kazi ambayo Mungu alikuwa amemkusudia kufanya. Sasa wewe hujui wajibu wako, hujui wewe ni nani, unataka kuwa mke. Alafu ukiwa mke ndio unataka kujua wewe ni nani. Utagombana, lazima mtagombana. Na wewe kaka umeshajua wajibu wako. Chochea karama yako, chochea karama yako. Hata kama una miaka sijui 29, sijui 30, chochea karama yako. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu. Akufundishe kwamba ni namna gani ambavyo utaweza kumanage kuwa baba, kuwa baba wa kanisa, unaelewa, kuwa mchungaji, hata kama sio mchungaji, kuwa mwinjilisti. Aya, kuwa baba wa watoto wako, kuwa mume kwa huyo mwanamke. Usiseme tu ananing'ang'aniza, anasema nataka kunioa. Kuwa na neno lako kama mwanaume. Kama mwanaume ni kichwa. Yaani jifunze kuwa kichwa kabla hujawa kichwa kwenye nyumba ya kwako mwenyewe. Kwenye nyumba ya huyo mwanamke. I don't know, sio kwa nini nimesema hivi leo, lakini Mungu ameniwekea haya maneno toka juzi. Natamani tu kusema, jifunze vitu kabla havijaanza kutokea. Ndio maana nawaambia watu kwamba jiandae kabla ya mfungo, jiandae maombi ya mfungo kabla hujaanza mfungo. Ukimaanisha kwamba jiandae kwamba unaingia kwenye kitu fulani. Na wewe kaka, jiandae sasa hivi. Huu ni muda wako wa kujiandaa, sio muda wako wa kusema ananilazimisha. Kwa kama anakulazimisha, kama wewe hutaki, usifanye. Yasije kukuta kama ya Samson. Wanaume wengi leo hii wameangukia kwenye uzinzi, wanamtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke alikuwa anang'aniza umuoe. Si ndivyo hivyo? Umemuoa bila kumchunguza. Ni jeuri na kiburi. Kwa unaona aweni yako bora uende ukazini. Unakosana na Mungu, unakosana na mke, wewe uko wapi? Hebu tuambie uko wapi? Ni tatizo. Hilo ni tatizo kwa jamii yetu ya leo. Hata kama mtu anakuforce, Samson alikuwa anafosiwa na Delila, alikuwa na uwezo wa kuresist kama mwanaume, lakini aliendelea kusikiza maneno ya Delila kila wakati, kila saa, kila dakika. Mwisho wa siku akamwambia ukweli, na alipomwambia ukweli alikuwepo pale. Samson amenyolewa nywele, ametobolewa macho, Delila huyu ameondoka. Leo hii wewe kaka utapoteza huduma yako, utapoteza kipawa chako, utapoteza mafuta yako, utapoteza kila Mungu alichokikusudia. Huyo mwanamke ataondoka, ataenda kuolewa na mtu mwingine huko. Wewe kwenye kusudi unakuwa haupo, kwenye neema ya Kristo unakuwa haupo, kwenye jambo lolote unakuwa haupo. Watu wanasema alianza vizuri mwokovu, ameshindwa kumalizia. Leo hii tunaona watu wengi unakuta alikuwa ameokoka vizuri, anamtumainia Mungu vizuri, lakini kesho na kesho kutwa mnamkuta huko yuko kwenye mambo ya secular. Mnajiuliza ilitokea nini? Ndio mambo yanakuwa kama hivi hivi. Kuna wakina Delila huku duniani. Na wewe Delila, hebu badilika leo hii, hebu kuwa Rebeka. Jamani, mwanaume hafosiwi. Tuliza mshono wako. You are so beautiful, intelligent. Huyo kaka kama anataka kuoa atakuoa, kama hataki muache aende.
Hata kama hajalizungumzia hilo jambo, as long as unajua mimi kuna kitu ambacho nakipenda sana na nasemaga kila siku kwamba as long as umekuja maishani mwangu, hujawahi sema chochote kwamba unanipenda, unafanya nini, hata kama umewahi niambia unanipenda, hata kama umewahi kusema nini, lakini umeshanipa mimi tayari, Mungu ameshanipa uhuru, mimi mwenyewe nina uhuru. Pale ambapo Mungu atakusudia kwamba huyu mtu amekuja anataka kuoa, basi hivyo vitu vitatokea. Mimi sina haja ya kuforce kukwambia wewe naomba unioe, utanioa lini, saa ngapi na dakika ngapi? Kwanza mimi kuna kitu kimoja ambacho Mungu amenitengenezea kwenye akili yangu, I don't know. Namwambiaga hata rafiki yangu, mimi mtu anaweza akawa amekuja kwenye maisha yangu na kuwa excited sana na huyo mtu, lakini baadaye najionea tu kawaida, nasema Mungu, kwa kweli ngoja tuendelee tu na huduma kwa hapa ninavyoona. Kuna mengi sana ambayo yanatakiwa yatengenezwe, na sio mimi ambaye natakiwa kutengeneza, ni wewe. Kwa hiyo naomba tu iwe hivyo, wasichana wenzangu, hebu tujitahidi kutulia, tuwaache hao wakaka watumike. Sasa hivi wanaume wengi wameharibikiwa, wanaume wengi leo sasa hivi hawana Mungu. Tumempata huyu ambaye ana Mungu, kwa nini tusimwache kwanza amtumikie Mungu? Kama swala la kuoa ataoa tu, kama swala la kukuoa atakuoa tu, ila usiwe na tabia kama za Delila, kwa sababu sasa hivi ujiulizi kwa nini una haraka sana. Biblia inasema mali ambayo inapatikana kwa haraka huisha. Kusoma kwenye Mithali 13 kwamba mali ambayo inapatikana kwa haraka inaisha. Sasa ujiulize, kwa nini unataka hicho kitu kwa haraka? Unataka kiishe haraka, na kikiisha kimeisha na maisha ya watu wengine. Unaelewa? Kikiisha kimeisha na maisha ya watu wengine. Huyo kaka anabaki hana maisha, anabaki tu alikuwa anajifanya mlokole, si wanajibana kwenye vivuli vya warokole. Kumbe si kweli bwana. Kaka watu alikuwa kweli ana hamu ya kumtumainia Mungu. Na nyinyi wakina kaka tulieni, msiwe kama Samson. Sio kila king'aricho ni dhahabu. Sio kwa sababu tu mtu anaenda kanisani, si kwa sababu tu mtu anamtumikia Mungu mbili tatu unaona kabisa huyu ndo mwenyewe. Hata akiniforce kwamba ni muoe na muoe. Wewe usiwe hivyo. Omba macho ya rohoni, nyumba na mali inapatikana kutoka kwa Baba, lakini mke mwema kutoka kwa Mungu. Tulia, Mungu atakuletea mwanamke ambaye amemkusudia, mwanamke mzuri ambaye atapush hilo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako, atakusaidia kwenye hilo kusudi. Biblia inasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Haisemi si vema mtu huyu awe peke yake kwa sababu ana miaka 30. No, inasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Ina maana kwa wakati wake. Jamani, leo nimeongea sana, lakini hopefully kuna mtu amemsaidia. Binti tulia, kaka usioe. Tumika. Sisi wote wawili tutumike. Ikifika wakati wa Mungu ambapo tumetumika, tumesaidia maisha ya watu wengi, tumesaidia watu wengi kumjua Mungu, tutaoana tu. Biblia inasema kusoma kwenye Mathayo 28 mstari wa 20, enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Ni watu wangapi ambao umewafanya wamemjua Mungu leo hii? Huna hata mmoja. Ila unataka kwamba tukioana ndio tutaanza kuspread gospel. No, tuna vingi vya kufanya sasa hivi. Unaelewa, tuna vingi vya kufanya sasa hivi. Watu wanahitaji kusoma Bible, watu wanahitaji kumjua Mungu, watu wanahitaji useme uzuri wa Mungu sasa hivi. Jamani, ndoa ni zawadi, tutaipata kwa wakati wake. Bye, see you next time.